Like venye mnaitanga sijui mtaro, mnanitanga bakuli, mnanita Lake Tanganyika, mnanita Lake Victoria, mnanita Shimo la Tewa, mnanita, like I'm having like a lot of nicknames, and trust me, the time will tell. I know the internet never forgets. Vitu zingine si honestly za kushinda kunikumbusha, cause mi niliwaambia the moment niliingia tu hapa nilisema mi si mjinga, kuna consequences. Okay, I know, I know and I know, and I decided kaa mbaya mbaya, mimi I want whatever I want and I'm gonna get it.
Hello good people, karibuni sana guys, that is Alicia Kanini and she is trying to explain to you. Yeye mwenyewe anajua kitu yenye huwa anafanya na ile kazi yenye anafanya ni kazi yenye kitu ya kwanza anasemanga she was very ready. Akianza hiyo kazi she was very ready that kuna consequences, kuna advantage na disadvantage, kuna mambo yenye atapatana nayo kama ile yenye alikuwa na, you know guys, hiyo video it's so disgusting na hata sitaki kuiongelelea tena. Like nimeiongelelea but you know some most of the time when I remember that video, yani mpaka nashindwa kukura. So by the way, kuna watu wenye bado hawajaona hiyo video na let me tell you guys, mi kitu yenye nawaambianga, jifuzeni kusikiza. Mtu ana shida tu hapa akiwaelezea na nawaambia hiyo video siwezi iweka hapa. Kwa nini? Cause YouTube wako na community guidelines zao. Huwezi kuja kuweka video ya mtu anakunia hapa uiweke hapa na ikae hapa. My friend, hii channel yangu itaenda forever, hutawaiona. But niko hapa at least ndio nikuelezee hiyo video vyenye inakaa, na kama utataka kuiona nitakuelezea tu mahali utaenda tu vizuri na utaona hiyo video vizuri, yani utaona kila kitu yenye unataka kuona. Na let me tell you guys, that video it's 7 minute, 7 good minute, eh? Utaiona vizuri, utaona from begin until to the end mpaka muone Alicia Kanini akipupuna. Let me tell you guys, yani hiyo ni like it's not a big deal to her, yani ina hey, sasa nitawaelezea aje? Yani yeye kwake sio kitu, yani hata hiyo nini ikitoka mafi ikitoka, yani kwake sio kitu. And let me tell you guys, ndio nawaambia mjifunze kusikiza, cause ndio maana niko hapa. Ukinisikiza utanisikiza na nitakwambia hiyo video nitakuexplainia, nikwambie video inakaa hivi, na kama utafeel you are willing to see it vyenye inakaa, utaenda kule uone. Unajua vitu zingine, okay, vitu zingine ni vitu zenye huwa zinaharibu akili emotionally sometimes. Hata mi nikiona hiyo video yani nilitapika mara ya kwanza niliona nilitapika, na hata siwezi rudi kuiangalia tena. Nilitapika, ni kitu yenye ilifanya ni feel vibaya. So ndio maana niko hapa. Watu wengine wanashindaga kuniuliza una explain nini? Ndio maana niko hapa ni kuexplain hiyo video inakaa aje, na kama uko willing, kwa siwezi kuja kukuwekea kitu utaanza kunitukana bure, uanze kuniambia sijui nini, unitukane bure. Ndio maana nakuja hapa nikuelezee hiyo video inakaa aje, ndio kama uko willing kuiona nikwambie enda hapa, hiyo video utaiona from the beginning to the end, na hii ndio kitu yenye utapata pale, cause watu wengine si watu wenye vitu kama hizo wakiziona watafurahia. Alafu tena mjue pia kuna watoto, so nikikutuma kule utakuwa uko willing, si mimi nikuje tu hapa nianike alafu ukuje kama umeiona na hujui ni nini iko ndani. So ndio nakwambia kama unajua we ni under 18 usiende huko, cause huko hakujakubaliwa under 18. Zile ni video za watu wakubwa na watu wenye wataweza kuhold mambo zenye ziko huko. Ma video zingine zenye huwa tunaweka kule ni video za watu wenye maybe wameuliwa, wengine wamekatakatwa, yani video mbaya mbaya. So nikikutuma kule, nikikwambia uende kule utakuwa willing for yourself kwenda huko. So in anything yenye nitaweka huko msini blame, usini blame. So Alicia Kanini mmesikia venye amesema ye mwenyewe hiyo kazi yenye huwa anafanya like ya kuingiza mkono kwa kuma, kuingiza mkono kwa mkundu, yani hizo vitu zote huwa anafanya ye mwenyewe alijua, na msikuje kumwambia like internet never forget. Ye mwenyewe alijua hivyo kitambo, never forgets, na akifanya kitu yenye anafanya anajua hata hizo video zake zitakaa online forever. And amesema kuwa she's there to look for money. Ye mwenyewe anatafuta pesa.
Yeah, so guys, a quick explain to about that video. Najua watu wengi sana mmeiona cause nimekuwa nikiongelea hii video, but bado kuna watu wenye wanakuja kuniuliza video iko wapi, ilhali nimewaelezea. Siwezi shinda hapa nikiwaelezea video, wewe usikizi video, unataka tu ufungue tu uone video, ndio hii video hapa. My friend, if you want something you have to dig harder. Usifikirie tu ati nitakuja tu hapa nikuwekee video tu hivyo. Hapana, hii nini ya hii app haikubalishi, na ndio maana niko hapa nikwambie. So hiyo video, kuna hii video ya Alicia Kanini wakiwa na boyfriend yake wanakulana. Alafu sasa kuna kakitu ameweka kule nyuma kwa simu tu, yani kuna kakitu, yani mi sijui ni kanini, lakini kanakaa tu ni kama tu boro. Amekafix huko ndani. So wamekulana wamekulana wakamalizia, my friend, venye wamekamalizia, Alicia Kanini, unajua si ni ule wa kurusha mikono kule ndani na nini, si mnamjua tu. After kumalizia ni kama yani kuwa hatosheki, I think ni something like that. Although pia mjue yeye ako pale ni kazi, ako na watu, kuna watu wale wenye wako pale online wanamuona na kumgift. So Alicia after kumalizia hapo akaeka katawel vizuri, akakatandika vizuri, alafu akakaa tu pale, unaona chini pale kwa kitanda pale chini, akakaeka tu hapo vizuri. Kuweka hapo vizuri, so akaanza kuweka vidore huko ndani nini. So kale kakitu kaliruka juu, kaka kenye kalikuwa simu tu kaliruka pff, pff. Kuruka tu hivi, my friend, ile kinyesi iliruka hapo. Alafu ujue, acha nikwambie, kinyesi imeruka na yeye mwenyewe hajajua imeruka. So akasimama kuenda kuchukua kale kakitu, akakachukua, sijui alikachukua akakaeka wapi. I think akafikiria hata akarudisha tena, si akarudi tu venye kwa ile position yenye alikuwa amekaa, au venye alirudi, ndio ni kuna mtu, ni kama kuna mtu alicomment akamwambia huoni nini imetoka. Oh. Let me tell you guys, ni mbaya. Ilikuwa cause alikuwa hata ameikaria. Mtu akamwambia, I think kwa comment section kule, akamwambia uoni, so ndio akaenda akaangalia, akajiangalia tu hivyo akajiona kwa ile kamera gaigege, akaamuka akajaribu kukaria. Akajaribu kukaria kuificha, but watu walikuwa washaona. Kuna watu wenye walikuwa pale tayari wana record hizo video and that's how bad it was. Akaenda akajipanguza, alafu akarudi akaendelea na kazi yake, akasema, "Oh, oops, oops guys, I'm sorry, oops," na akarudi akaendelea na kazi zake. Let me tell you guys, it's disgusting. Hiyo video yani we mwenyewe hata utaki, yani utamani kuiona, unaiona tu once. Na acha nikwambie, kama we ni mtu wa kuchafuka, and that's why I'm here, kama we ni mtu wa kuchafuka roho, usiende kuona hiyo video cause nakwambia hutakula. Hutakula. Video yenyewe ni ya 7 minute. Kuna ile video akikulana na huo mwanaume na sasa yeye mwenyewe tu ile time hapo anapupu na ile time yani alirudi akaendelea ni 7 good minutes. So watu wangu, ndio nawaambia, video yenyewe iko kwa nini, iko kwa The Ivano TV. Kule tunaekanga video chafu, sitataja hiyo jina hapa, si mnajua tu ni app gani inaweza hold hizo video. Enda uangalie The Ivano TV, she's my friend, utaiona hiyo video huko ni 7 good minute. Kama we ni mtu wa kutapika ama kama hujafikisha 18 years usiende pale, don't dare, don't dare. So guys, mi nitawachia hapo and we hiyo video yani inastua, but kitu yenye nataka kusema venye tu Alicia amesema, kila kitu yenye utafanya iko na advantage na disadvantage. Saa hizi Alicia Kanini, yani huyu msichana sijui life yake itakuja kukuaje, hata kama atapata pesa kwa hizo apps, sijui life yake itakuaje baadaye, cause hizi ni vitu zenye hazitawahi toka kwa mtandao kama venye anasema. And guys, wasichana wengi wa university wenye mnaona na magari makubwa makubwa, mnaulizanga wanafanyanga kazi gani? Huyu msichana anashindanga kwa nyumba, Hatokangi kwa nyumba, akitoka kwa nyumba anachukua tu gari yake, anaenda anafanya shopping, anarudi kwa nyumba, anaenda ananunua manguo, anarudi. Most of them even hawatokangi kwa nyumba, wanafanyanga online, wanafanyanga kazi online. Hata kama ni kununua wana shop online, hata kama ni manguo wanaitisha online. So maybe wanatokanga pale wakienda party once once. So wanafanyanga kazi tu inaendaga kwa bank. Alafu unaona hawa wasichana wanakaa Kilimani, wanakaa Runda, wanakaa yani zile nini estate kubwa kubwa Nairobi, huko ndio wanakaanga. So guys, it's so so disgusting. Although wanapata pesa and they are earning so good, but vitu zenye wanafanya ni very very disgusting. We mzazi ukiwa pale unaletewa mtoto wako anakuja na shopping manzi, anakujengea nyumba, na hujui kazi yenye anafanyanga. Ni kama mtu kama Hannah Benta, mnasikia yeye pale TikTok tu ni kudanganya wanaume, anawaambia that is just a gift, ana date wanaume kama 10 kwa pamoja, wanamspoil especially wenye wako majuu. Anajua after huu mwanaume akuja atakuwa amenitumia pesa, and that is it. Yani kanaenda tu hivyo. So guys, watu wengi hiyo ndio kazi yenye wanafanya hapa online. Ukiona msichana usishinde hapo kumuuliza, what do you do for a living? Hakuna venye atakwambia ni kinembe huwa anauza. Ukipatana tu na video yake ina trend tu kule tere tere tere, ndio utajua. So guys, mi nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love.